Imesisitiza kwamba itaendelea na mpango wake wa kulipisha karo kupitia mtandao wa Ecitizen licha ya pingamizi kutoka kwa wahusika tofauti. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba serikali itakata rufaa kupinga amri ya mahakama kuwa mpango huo usimamishwe kwa muda. Paul Kirobi anatuarifu zaidi.
Mfumo mpya wa ulipaji wa karo kupitia mtandao wa Ecitizen umeanza kuleta kizungumkuti na kuzua mvutano kati ya serikali na wazazi, hatua ambayo huenda ikawagonganisha walimu na wazazi. Atakayejipata matatani hapa ni mwanafunzi. Serikali inasema kwamba mfumo huo utaendelea kama ilivyopangwa, japokuwa mahakama kuu imesitisha kwa muda mfumo huo kuanza kutumika. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba wanaopinga mpango huo ni watu wenye nia ya kusambaratisha mipango ya serikali.
Hilo sio jambo ambalo tunafaa kuwa tunalifikiria hata kidogo. La hasha. Watu lazima walipe kupitia Ecitizen. Na wale makatela ambao wanakimbia wanakwenda kotini kupata order, hatutachoka. Kwa sababu tukishakuwa na single treasury account moja hivi, na pia watu walipe kupitia mfumo wa 222, serikali itajua ni pesa ngapi zinaingia kila siku.
Majibu yake Isaac Mwaura kuhusiana na swala hili yalitokana na wasiwasi kwamba familia zisizojiweza zinatumia njia mbadala kulipa karo. Wizara ya Elimu imeshutumiwa na baadhi ya washikadau, huku mbunge wa Matungulu Stephen Mutinda akisisitiza haja ya Wakenya kuendelea kulipa karo kupitia njia za kawaida.
Hapa Nguluni imejengea hawa wazazi shule. Kuko na headmaster. Kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea headmistress hapa. Hiyo kondoo itaingia Ecitizen namna gani?
Naye mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo pia ameikosoa mfumo huo na kusisitiza kwamba wanafunzi wengi huenda wakakosa kupata masomo.
98% of my voters hawana simu, leave alone smartphone, hawana ile simu hata ile ya mulika mwizi.
Mahakama Kuu ilifutilia mbali kwa muda barua ya katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ikiwahitaji wazazi kulipa karo kupitia Ecitizen. Paul Kirobi, TV47.